Kuelekea kilele cha tuzo za mziki kinachofanyika tarehe 29 Aprili mwaka 2023, katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA Dr. Kedmon Mapana ameeleza mchakato wa kugombea tuzo hizi, huku akiongeza kuwa majina ya wagombea walioingia mashindano ya tuzo za mwaka huu yalitangazwa mjini Dodoma kwa lengo la kuwashirikisha Watanzania kote nchini.
Tarehe 14 mwezi wa pili. Na baada ya hapo, kama mfumo wetu wa TMA ulivyo, kwamba ili uweze kuingia kwenye nominee ni lazima wewe mwenyewe kama msanii uombe kushiriki. Kwa hiyo huu ndio mfumo ambao tunauendeshea kuanzia mwaka jana tumefanya na mwaka huu tumefanya. Kwa hiyo kama mnavyojua wasanii wengi waliomba. Tulisema kwamba ilikuwa ni zaidi ya mwaka jana. Mwaka jana wasanii kazi ziliwasilishwa 1700, mwaka 1300, mwaka huu zilikwenda zaidi ya 1800. Kwa kazi zilikuwa nyingi. Na baada ya hapo hatua ilifuata ilikuwa ni screening. Screening ilikuwa inaangalia mambo ya technical issues, kwamba mtu hajaandika jina au wimbo huu ni wa mwaka juzi, au wimbo ni wa nini, uondoa hivi na hivi. Kwa hiyo tulikuwa na hiyo screening committee. Ilivyomaliza tukaingia kwenye academy. Academy nayo ikakaa, ambayo sasa ikaja ikatoa nominees. Na nominees mwaka huu kwa mara ya kwanza katika historia ya TMA, majina ya kuwatangaza nominee walioingia ilifanyika Dodoma makao makuu. Na mgeni rasmi pale alikuwa ni waziri wetu Balozi Dr. Pindi Chana. Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba TMA sasa inaanza kupeleka matukio pia na mikoani. Kwa hiyo usishangae kwamba mwakani unaambiwa bwana tuzo mwaka huu sasa zitaendeshwa Dodoma au zitaendeshwa Mwanza au zitaendeshwa wapi, lakini lengo sasa ni kwenda kuwashirikisha Watanzania kama tuzo hizi ni tuzo zao.
Lakini baada ya mchakato huu mrefu, mshindi wa tuzo hizi anahitaji kushinda asilimia kubwa ya kura, ambapo asilimia 40 inatoka kwenye kura ya wananchi na asilimia 60 inatoka kwenye kura ya majaji. Huku katibu mtendaji wa BASATA Dr. Mapana amesema kwamba zipo changamoto ambazo wanazikabili, ikiwemo suala la kutofuata maadili. Pia ameeleza namna wanavyozikabili changamoto hizi.
Swala la mmomonyoko wa maadili pia ni dhana pana. Kwa hiyo kila mmoja wetu hapa nadhani anafahamu sasa hivi habari iliyoko mjini. Tunaposema mmomonyoko wa maadili watu wanajua ni maana yake nini. Kwa hiyo hilo ni tahadhari, na ndiyo maana kipengele kimoja muhimu sana ambacho nilikuwa sijakitaja kwamba kesho tarehe 28 tutakuwa na semina ya washiriki wote, nominees wote ambao tunafanyia pale Superdome saa 5 asubuhi kesho. Wengine wako 30 wametoka mikoani, wote wanakuja. Na lengo letu kubwa pia ni swala zima la maadili, kwamba sisi ni wasanii, hatuhitaji msanii anakwenda pale kuchukua tuzo basi anajua mwenyewe anavyotaka, unavaa vipi, lugha yako unayokwenda kutumia, vyote kama hivyo. Kama wasanii pia sisi ni kioo cha jamii, lakini pia hatuhitaji kuondoa pia dhana nzima kwamba ili mtu aweze kuburudika vizuri basi afurahie pia hata muonekano wako. Kwa swala la maadili tunalisimamia na tutalitoa, na kama Baraza la Sanaa Taifa na hata kikanuni tunaendelea kusisitiza kwamba wasanii wetu wazingatie sana swala la maadili ya jamii, masuala la maadili, mila, desturi zetu kama Watanzania.
Hansa Muhammad, Mlimani TV, Elimu Kwanza.